Karibu sana mahali ulipo and we are going to have a conversation tukiongea kuhusu maneno ya vijana, siasa na hapa Kenya vile mambo yapo, state of the nation. Na mgeni wetu ashafika ndani ya mtambo. Good morning Kelvin, how are you?
I'm fine, sir.
Nimefurahi kukuona.
Asante, hata mimi nimefurahi. Although nimekuwa na furaha sana na nimetamani sana nikuje katika hii Riri TV.
Riri TV.
Nilikuwa nikisikia na Riri TV ni station ambayo iko na imesambaza kila mahali.
Good. Ni kweli.
Na nimeisikia kutoka umbali. In fact, information ya Riri TV iko pakubwa sana ndugu yangu.
Thank you.
Na naona mnafanya kazi mzuri.
Asante sana.
Asante.
Asante, tumeshukuru sana na karibu sana. Nataka nikupe nafasi hii usalimie mtazamaji asubuhi ya leo.
Mimi watazamaji wote wa Riri TV na Wakenya wote kwa jumla, mimi nawasalimu kwa majina kwanza naitwa Kelvin Kisia, na Kelvin Kisia ni mkaaji wa Vihiga County, Sabatia constituency, the upcoming MCA 2027 North Maragoli.
Okay.
Yeah.
Good. Sasa hebu tuanze tu hapo umemalizia. Why? Kwa nini umekaa hivi ukafikiria unataka kuingia katika kinyang'anyiro cha kiti cha MCA pale North Maragoli?
MCA Maragoli. Yeah. Sasa mimi azima yangu kwanza ile ambayo ilifanya nikaweze kuingia katika hii mlingo wa siasa. Kwanza hapo awali mimi nimezaliwa na wazazi wangu na baadaye wakaaga dunia.
Oh, pole.
So community ndiyo imenilea. Nikaona ya kwamba ni vyema I give back. Thank you to the community. Na to give back to the community ni kuwafanyia kazi. Yeah.
Wow. Now umefanya vizuri kutaja hivyo. Na ninajua nimeona vijana wengi sana ambao wamekuwa wakija hapa na kusema mimi I have a desire ya kuongoza watu wangu, lakini wacha tuangazie mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini. Ni kwa nini nafikiria nyinyi kama vijana you think that you are the best people, ama nyinyi ndio mnafaa kuwa mkiongoza nchi, na maybe mawazo yako ni yepi ukiangalia uongozi ambao tulio nao kwa sasa?
Okay, kwa mtazamo yangu kivyangu personal nimeona ya kwamba viongozi ambao wako kwa sasa ama wale ambao wametutangulia kila wakati wanatuambia ya kwamba uongozi wa vijana ni kesho. Sasa sisi kama vijana tunajiuliza kesho yetu itafika lini? Na tunapoona ya kwamba miaka inasonga na wale ambao tunawapatia nafasi hawatekelezi kulingana na katiba ya nchi yetu ya Kenya. Hawatekelezi kulingana na matakwa ya mwananchi wa kawaida. So tunaona ya kwamba sisi kama vijana ni kama tumetengwa katika hii nafasi ya uongozi. Kwa sababu kila wakati kila uchao unakuja unaambiwa kwa mnaposimama na mtu ambaye ako na umri ya juu na kijana, unaambiwa kwamba wewe hauna facilities, wewe kwanza bado muda kidogo, acha tupatie huyu nafasi mzee akaweze kamilisha mambo. So tunapoangalia ya kwamba tunaona ya kwamba hata kama tunaompatia huyu mzee tayari ashajiweka, ashaji establish na ashaweka kama ni tuseme mambo yake hata ya kiumri, muda inaenda. Sasa tunajiuliza ya kwamba sisi si watupatie hii nafasi na tusongeshe taifa letu la Kenya mbele.
Wow. Na maybe let's just kwanza tuanze na what is happening in the nation. Now juzi president alikuwa anafanya interview pale Al Jazeera na akasema his government has done so many things. Mambo ambayo alitaja ilikuwa pamoja na serikali yake imelainisha maneno ya hali ya afya through universal healthcare. Ameimarisha masomo na amemaliza njaa hapa nchini. Ukiangalia maybe na mahali umekuwa ukiongea na vijana, haya mambo yametimia?
Kwa hakika ndugu yangu, nafikiria ya kwamba hii taifa letu la Kenya limekosa mwelekeo, na wakati taifa la Kenya limekosa mwelekeo, tunaangalia kiongozi. The moment nchi imepoteza mwelekeo, Huwa tunaangalia kiongozi. Wakati hiyo taarifa hata mimi nimeiona wakati alikuwa anaongea kule Al Jazeera, na tumeona ya kwamba taifa letu la Kenya tumepitia katika changamoto mingi sana, haswa wakati wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tukianza na mambo ya healthcare, tunaona ya kwamba tulikuwa hapo awali wakati tulikuwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, alikuwa ametupatia kitu ambayo inaitwa ilikuwa NHIF. Na NHIF ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Hakuna mtu alikuwa anaumia katika hospitali. Tuliona ya kwamba hata Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, watu wengi walikuwa wanajifungua, wamama walikuwa, hatukuwa tunapata zile habari za vifo kila wakati. Lakini wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto aliingia katika uongozi, yeye hakukuja hata na swala mpya, aliweza kubadilisha tu NHIF kwa SHA. Unaona? So yeye mwenyewe hakukuja na ile mawazo yake ambayo anaweza kuboresha hii sekta ya NHIF ikuwe bora kuliko venye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwacha.
Lakini si alisema ametengeneza system, akahakikisha kwamba watu hawawezi kuiba pesa kama walivyokuwa wakiiba wakati wa NHIF.
Ndugu yangu, wakati anakuambia ametengeneza system, system tumeona ya kwamba ile ambayo alitengeneza ni kuweka e-Citizen. Lakini kitu ambayo kama kuna mnyama ambao ni ya cartel katika taifa yetu ya Kenya ni hii kitu ambayo inaitwa e-Citizen. Kwa sababu tumeona mabilioni ya pesa zikipotelea kwa hii kitu. Unaona? So mimi wakati unasema ya kwamba ametengeneza system, nikuulize wale watu ambao waliregister wakiwa katika NHIF, tukaambiwa ya kwamba moja kwa moja wamepelekwa kwa SHA. Walituambia pesa zao zilipelekwa huko. Wewe umeona kila wakati wamama wakilia, watu wanalia, mpaka kuna wakati hata wewe ni mwanahabari uliona kuna mama alienda mpaka kwa ofisi ya Ministry of Health wakiwa na mkutano, akaleta shida sana kwa sababu SHA haikuwa inafanya kazi. Saa hii dakika hii nikikutuma any public hospital na kitu ambayo itaitwa SHA, watakwambia leta pesa. Maana, kwa nini haifanyi kazi? Juzi tumeona madaktari wakigoma. Kama SHA ilikuwa inafanya kazi, mbona madaktari wanagoma? Unaona? So sasa ukiniambia kwamba ameweka mikakati, mikakati ipi? Na tunaona bado pesa zinapotea, bado wananchi. Haya, angalia wakati Mheshimiwa Duale wakati amepewa docket ya kuwa Minister of Health. Angalia zile hospitali ambazo zimepewa pesa, hospitali gushi ni ngapi? Na hiyo ni pesa ya Mkenya yangu na wewe. Unaona? So hizo mikakati zinafanya kazi gani?
Aya, asanti. Lakini amekuwa akisema nyinyi kama vijana hamuoni maendeleo ambayo yeye ameleta. Now, twende tu step by step. Mwanzo akasema ameajiri vijana. Now, I'm just talking about the interview yenye alifanya juzi.
Juzi tu,
Alisema 450,000 ya vijana wameajiriwa kazi nje ya Kenya. Kitu aliita exporting labor kwa nchi zingine za nje za kigeni.
Ndio.
Bado hilo hamjaliona ama mumeamua tu hamtaki kuona maendeleo ambayo president anafanya?
Ndugu yangu, wakati William Samoei Ruto alikuwa katika kinyang'anyiro ya kutafuta kura, alisema ya kwamba ata create job opportunity to the young Kenyans.
Si ndizo hizo ametengeneza 450,000?
Not in abroad. Creating job opportunity is not bringing the young to go in the other countries to go and do the laborers. Like unaenda kufanya mjengo Saudia, unaenda kufanya kazi ya nini, ya kuosha nini, masufuria huko Saudia. That is not creating job. Empowerment ya youth. Tunataka a create a space whereby people, the young people of this Republic of Kenya can work in this country so that we can make Kenya to grow.
Lakini si kuna kazi kwa kule affordable housing?
Ndugu yangu, wewe umesomea kama journalist, umehitimu kama journalist, then wakati umehitimu kama journalist unaenda kuambiwa enda beba simiti. Sasa hiyo masomo yako ilikuwa unasoma ya nini? Si ungewachana na mambo ya masomo tu uende ubebe simiti direct? That is not empowerment.
Lakini si at least
Then that affordable
alisema amepea vijana kazi kama plumbers, kuna masons, kuna nini.
Ni wangapi ambao wako plumbing, wako kwa plumbing sector? Ni wangapi ambao wako kwa masonry sector? Unanielewa? I have done one of those jobs. Unafanya kazi leo ya is paying around 100 1000 to those laborers. Then you are waiting for 2, 3 weeks to get your money. That is empowerment? Is it empowerment, my brother?
Unajua sasa mimi I'm just quoting vile president alisema, na tunajua, you and me tunajua kumekuwa kuna kazi ambazo amesema ametengeneza kazi hizo za affordable housing. So ndio maana nakuuliza kama kijana, wewe haujaziona kama hizo kazi zinasaidia vijana hapa nchini?
Mimi sioni kama zinasaidia, kwa sababu kama zingekuwa zinasaidia, hatungekuwa na vijana kwa street kila wakati wanafanya maandamano, kwa sababu nitaenda kufanyaje maandamano na niko na kazi? Unaona? So pale ambapo mimi na kashifu ama naenda across na my president ni ya kwamba wacha president asimame na ukweli. Ndiposa sisi wa Kenya zile maneno ambazo anasema akiwa nje zimatch na zile maneno na zile vitendo ambazo anafanya akiwa katika taifa yetu ya Kenya. Because right now vijana wetu totally wanasuffer kabisa, wanaumia kwa ukweli, hawana kazi.
Haya, sasa kuna kitu pia alitaja, akasema, umetaja maandamano, vijana waliandamana 2024, 2025, pia tuliona maandamano ya vijana sehemu tofauti tofauti za nchi. Sasa yeye mwenyewe akasema kwamba kutoka yeye achukue hatamu za uongozi mwaka wa 2022 hadi sasa hivi hakuja kuwa na kijana hata mmoja amekuwa abducted, hakuja kuwa na kijana hata mmoja amekuwa ameuliwa, quote and quote, kinyume cha sheria. Lakini nyinyi wakati mnafanya maandamano 2024 na 2025, some of the complaints were kuna vijana ambao wamekuwa abducted.
Yeah, ni ukweli.
Si alisema hakuna?
Sasa ndiposa nimekuambia kwamba wacha rais asimame kwa ukweli.
So wewe, kulingana na wewe, that
Mimi kulingana na mimi yangu ni ya kwamba Rais William Samoei Ruto hana ukweli, kwa sababu wewe umeona juzi hapa taifa letu la Kenya likiomboleza kijana ambaye alitolewa kutoka all the way from Homa Bay. Kwa sababu gani? Akakuja kuuliwa hapa Central Police Station. That is not kushikwa kwa vijana. Tumeona vijana wangapi wamepigwa marisasi, mpaka yeye mwenyewe to the national TV akasema ya kwamba watu wapigwe risasi mguu, watembee waende wafanye. Kama kiongozi anaweza taka wale ambao walimpigia kura wapigwe risasi mguu, na 2027 anataka kura, tutaenda na constitution ya Kenya inatuambia ya kwamba is the only mlemavu ambaye hawezi tekeleza sheria nini kwa constitution. Unaona? So ukiwa mlemavu astahili ukuwe taxed. Hiyo ni sheria yetu ya Kenya inasema hivyo. So inamaanisha ya kwamba wakati yeye anasema ya kwamba tupigwe, hana haja na tax yetu. Umenielewa sasa? So mimi ningesema ya kwamba tumeona vijana wengi sana wameuawa, vijana wengi sana wamekuwa tortured, vijana wengi sana hata uliona kule Nairobi Kware. Ni vijana wangapi walitolewa pale Kware kwa sababu ya maandamano? Unaona?
Okay.
So rais wacha aweze kusema ile taifa letu la Kenya limezama. Kusema ukweli, hata wakati unaposikia ya kwamba vijana wanalia kila wanaona na taifa yote, dunia yote mzima inajua ya kwamba Kenya haiko katika njia ambayo inafaa. Yeah.
Okay. Sasa nyinyi kama vijana, what is the vision that you have ambayo unaona sisi tukaweza chukua uongozi? Tuseme kwa mfano umechaguliwa kama MC pale Maragoli, ni North Maragoli.
Maragoli, North Maragoli.
How Wakenya ambao wako sehemu ile watarajie nini kutoka kwa kiongozi Kelvin?
Okay, mimi kama kiongozi Kelvin, kitu ya kwanza nitaweka sekta ya education as the first priority. Kwa sababu wakati unanyima mtoto education, huyo ushamaliza kizazi ya kesho. Education ni chanzo cha kwanza. Na tunasema kwamba education is the key to success. So mimi my first priority is education. Mtoto yoyote ambaye ako North Maragoli ako eligible to be educated. Is not a request, is a must. That is my first priority.
How are you going to do that? Na tunajua kazi ya masomo si ya the devolved government.
Okay, I will create initiative that will enable me to assist so that I will make each and every children or a child to be access to education. Yeah.
Okay.
Yeah.
So wanafunzi wote unatuambia hapa mbele ya hii kamera.
Mimi niko na uhakika. Mbele ya hii kamera niko na uhakika ya kwamba
Just in case tusikie complaints, tutakata hii
Mheshimiwa wenyu Kelvin Kisia ata make sure ya kwamba vijana na watoto wote hawajakosa kwenda shuleni kwa sababu hawana kitabu wala kalamu wala school fees. Yeah.
Sasa Kelvin, unasimama kiti ili ununuliwe.
Yeah.
Are you vying to be bought? Kwa sababu kuna vijana ambao wanajipackage vizuri. Mimi nataka nisikike niko na sauti ili mwanasiasa fulani aninunue, niwe either chief campaigner wake ama niwe nichaguliwe kwa CDF committee yake. So najua umetuambia you want to pay back to the community, lakini pia mtazamaji anaweza kuwa akijiuliza, huyu kijana, are you packaging yourself to be bought?
I'm not packaging to be bought.
Na kwa nini unaamini?
I want to be the source of the people of North Maragoli. Yeah. Because the moment utaninunua, sitakufanyia kazi kama mwana kama mkaaji wa North Maragoli. Kwa sababu nitakuwa nimeenda pale kwa sababu ya hisia yangu. Na mimi mwenyewe nataka ni make sure ya kwamba wewe hata nikiinua mtoto mmoja na ainuke kwa sababu ya jina yangu, hiyo nitakuwa nimefurahia sana. Nikiinua mama mmoja ama mzee mmoja ama kijana mmoja na afanikiwe kwa sababu ya jina yangu, hapo nitakuwa niko katika njia mzuri ya kukamilisha ndoto yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa niruhusu niulize. Najua by the grace of God umezunguka zunguka kaunti kadhaa. Do you think MCAs wanaelewa kazi yao? Do we people, watu kwa ground huwa wana feel kazi MCAs huwa wanafanya? Kwa mfano huwa wanatengeneza sheria ambazo they are impactful ama zinaguza maisha ya huyo Mkenya wa hapo, huyo muuzaji mboga, huyo nduthi guy yako hapo mtaani, just the common mwananchi. Do you think kulingana na vile wewe umeangalia angalia maybe kule kwenu North Maragoli, pia Vihiga County at large, Nakuru na any other places umetembea tembea, do you think MCAs wamekuwa wakielewa kazi yao? Na pia utusaidie kuelewa, basi kulingana na hivyo unadhani ni nini hiyo ambacho MCAs ambao wengi sasa tu, kuongea tu ukweli, vijana wamejitokeza wengi wanataka hichi kiti cha MCA, wanaweza kufanya ili kubadilisha vile hiyo nembo ya UMCA imekuwa ikifanyika hapa nchini?
Asante sana. Nikianza kwa ile swali ya kwanza ambayo umeniuliza ya kwamba unajua ya kwamba kama MCA anajua majukumu yake. Kwa saa hii, kwa ile mtazamo yangu ni ya kwamba MCA wengi hawaelewi kazi yao. Na ningependa ya kwamba wakati kijana anapojitokeza anataka asimame kama MCA ama mtu yoyote, tukuwe na ile wakati ambao watapitishwa katika training, kwa sababu ukiangalia MCA ni kama MP wa governor. Ana oversee what governor anafanya na ana create sheria ambazo zitasaidia governor kufika kule mashinani. Unanielewa? Sio MCA ni mtu ambayo anaenda kufanya ile kazi, ni kama tu MP. The work of national MP or member of parliament is to create law that will make the country to move. Unaona? Ni the same tu Na ile kazi ambayo MCA anaweza fanya pale kwa county government. So mimi ningeomba ya kwamba wakati MCAs wanakuwa elected, kwa sababu wengi tunajua ya kwamba kulingana na qualifications zao, wengi bado maybe kimasomo bado hawajafika katika ile level ya kuwa na diploma, degrees and whatever. Wengine bado hawajawahi ingia kwa hiyo kiti, is the first time. Mwingine maybe alikuwa tu prominent pale na wamama na wazee kwa kijiji, alafu wakamchagua. Mwingine hata alifika class 3, lakini kwa sababu ya upendo ya wananchi ambao amekaa nao wakafanya nini? Wakamchagua. Lakini kama tunaweza kuwa na session ya kuwapitisha through, wajue roles and regulations za MCA, then nafikiria ya kwamba tutakuwa tunaweka watu ambao wanajua umaana wa hiyo nafasi katika ward yao. So I think jambo ya pili umeniuliza ya kuhusu
Nimekuuliza kama vijana unadhani ni nini hicho? Nadhani
Oh, wengi kama wamejitokeza sana katika hii nafasi ya kuwa MCA. Vijana wamehisi ya kwamba hapo ndio mwanzo ambao wanaweza anzia kwa safari zao za kisiasa. Kwa sababu kukuwa governor ni lazima ukuwe na diploma ama na degree. Kukuwa MP lazima ukuwe na degree. Unanielewa? Lakini wengi bado hawajafikia pale. So mi kwa mtazamo yangu naona ya kwamba wameona hapo ndio nafasi ambayo tunaweza anzia, ambayo inachukua muda, nini, itachukua tu muda kidogo ndio unafanya nini, unakuwa MCA. Two, facilities. Ku manage a ward government na ku manage a county government, hizo ni vitu mbili tofauti. Ward government ni ka area kadogo ambapo ukipewa hiyo nafasi, I think because unajua kwamba kijiji yangu inatoka kutoka pale inafika pale na inafika pale. Unanielewa? It is easy for you to maneuver in that area to make sure ya kwamba your people are getting the services you have. Unanielewa? And three is a source of money or income. For example, utagundua ya kwamba being elected as MCA, wengi unajua wanahitaji pesa kidogo. It's not like governor or MP or senator. Kwa sababu registering as a MCA, you can be registered with only 25,000, but governor is 50 and above or 100 and above, MP and so on. Unanielewa sasa? So mimi kama kijana nitatoa wapi 200,000 to go and register as a governor? Cannot. Yeah.
Haya, asanti. Sasa niruhusu nikuulize, Kelvin Kisia.
Yeah.
Umeamua ni chama kipi uta ingia kinyang'anyironi nacho, ama bado ndio sasa unafanya survey? Nataka pia we will talk about kidogo siasa kule Western. Najua kifo cha Raila kimeleta a lot of difference, lakini umeamua ni chama kipi?
Okay, kwa sasa mimi sijaamua chama, lakini niko kwa mrengo wa one term. One term, unajua watu wengi wakati tunasema mambo ya one term huwa wanafikiria ya kwamba tunapigia debe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wakati sisi vijana tunasema one term, tunamaanisha ya kwamba one term ni ule kiongozi ambaye ameingia kwa uongozi na hajatekeleza majukumu yake kama kiongozi. Huyo inafaa kuwa one term. One term inamaanisha ya kwamba ule kiongozi ambaye alienda kule mbele na akatusaliti kama wananchi, akapitisha finance bill. Huyo inafaa akuwa automatically one term. One term ni ule kiongozi ambaye anaenda kule nje kama William Samoei Ruto na kwenda kuambia nchi za nje amefanya hivi, in real sense kwake kwa nyumba bado kunaungua. Huyo ndio maana yake tunasema is a one term. Unanielewa?
Okay.
So one term, slogan ya one term. Na ndiposa unaona kuna viongozi wengine wako kwa serikali lakini bado wanaimba one term. Yeah. Somebody like Honorable Sifuna ako kwa ODM. ODM iko kwa broad based, lakini yeye ako kwa one term. Does not mean ya kwamba ana support Rigathi Gachagua. But Rigathi Gachagua ana propel to is just a movement to make sure. For example, wacha nikuelezee ndio uelewe vizuri. Unajua mimi usitiki na shangaa. Unajua Kiswahili kwangu inakuanga changamoto kidogo.
No. Sawa.
Nashangaa Ama nilishangaa kusikia Mheshimiwa William Samoei Ruto akituambia ya kwamba hao watu wa opposition ama hao watu wa one term, kazi yao ni kusema one term. Tunataka watupatie sera. Yeye tukirudi pale 2022 20 ndiposa achaguliwe kama president 2022 akiwa katika kampuni. Yeye alikuwa na slogan ya bottom up. Wakati tulikuwa tunamuuliza, "Mheshimiwa, tuelezee bottom up inamaanisha nini?" Yeye alikuwa anasema bottom up ni kuinua wamama wa mboga na kuwaweka juu. Kuinua watu wa mkokoteni na kufanya nini? Hakutuelezea kinagaubaga one term, bottom up inamaanisha nini. So hiyo ndio sisi tuli apply, tukasema ya kwamba kama yeye alitumia bottom up na akapata, sisi na sisi hatutamuelezea one term inamaanisha nini, but tutatumia hiyo slogan tukifanya nini, ku make sure ya kwamba pia na yeye aelewe ya kwamba one term, ndiposa Kenya irudi sawa, Ruto must be one term.
Lakini si nadhani hiyo bottom up economic model ilikuwa a whole model. Nadhani hata ukisoma kwa, okay, najua si watu wengi wanaweza kuaccess kusoma, lakini pia ukiangalia, ukisoma utaona kuna vitu vingi sana vilikuwa in that document. But by the way, honestly, tunasemanga it was a good document, lakini maybe sijui ni nini ilifanyika hapo kwa implementation. Si yuko hapo, lakini najiuliza, so hii one term haiguzi president peke yake?
Ah, hii one term haiguzi president peke yake. Hii one term inaenda mpaka pale kwa ward government, kwa MCA. Kwa sababu tumekuja kurealize ya kwamba as much as tunasema one term na watu wengi tuna concentrate kwa president wetu. Wakati watu wanasikia one term wanafikiria William Samoei Ruto. Lakini hata kama tutabadilisha William Samoei Ruto as the only president na tubakisha hao MPs wenye walitusaliti kama wananchi, wakiweka sheria ambazo zinagandamiza mwananchi wa kawaida, bado tutarudi kwa ile serikali ambao bado ni chafu. So inamaanisha ya kwamba kama ni one term, ni system yote kutoka kwa MCA mpaka kwa president ikuwe iko washed out.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa kule Vihiga ni ngome kubwa ya one and only Musalia Mudavadi. Na yeye ako pale kwa two term. Haya, hiyo hali?
Umekuja swali mzuri sana kwa sababu Wycliffe Musalia Mudavadi amekuwa MP wangu two terms. Mimi mwenyewe Wycliffe Musalia Mudavadi, mimi nikipita kama MCA, Wycliffe Musalia Mudavadi nitakuwa MCA wake. Unanielewa? Lakini mimi simsupport 100%. Na ninapoongea naongea mbele ya kamera kwa sababu watu wa Vihiga wananisikia. Kitu ya kwanza, sisi tulikuwa na meli yetu ambayo ilikuwa inaitwa ANC. Na hii meli yetu sisi kama watu wa Western tulikuwa tunajivunia sana kwa sababu tuko na meli ambayo tutafika nayo mahali tunegotiate kwa serikali nayo. Lakini wakati Mudavadi aliingia katika serikali ya Kenya Kwanza, aliweza kuzamisha meli yetu, akauza chama. Sasa sisi ni kama watoto mayatima, hatuna baba, hatuna mama. Saa hii watu wa Vihiga ni swinging pendulum, zile ni vote ambayo bado hazijapata nani ambao atafanya nini. Lakini tunashukuru ya kwamba kuna mrengo ambayo inakuja kama sisi ambayo tuta stabilize Western Region. So ninapokuja kwanza pale kwa Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, ukiangalia katika, wacha tu Western yote kwanza, tukuje Sabatia constituency ambao mimi nilizaliwa na ambapo Musalia Mudavadi amekuwa kama MP. Pale ambapo baba yake aliishi pale, shamba yake iko pale. Tuko na barabara ambayo inatoka all the way kutoka Chavakali kwenda Kapsabet. Mpaka wa leo barabara hata gari mbili haziwezi pita. Na Musalia ako kwa broad based. Mimi kuna wakati juzi Mudavadi anapeleka president wetu, unasikia president wetu amepita shwap mpaka Nyanza. Ameenda kulaunch huko mabilioni ya pesa.
Na anapitia Western. Mudavadi hajawahi leta president amwambia kwamba watu wa Vihiga ama watu wa Western wako na hii shida na hii na hii na hii. Angalia kama sekta ya Mumias. Tumekuwa na changamoto katika hiyo sekta sana kwa muda mwingi sana. Nimekuwa ni kama ni kitega uchumi ya wanasiasa. Nikikuja nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Angalia tunapoona Western region ni area ambayo ni ya ukulima, lakini let me surprise you ya kwamba Western region cannot even produce even a quarter section of food that can feed the whole country, even a quarter. Na hapa tunajivunia ya kwamba tuko na prime cabinet secretary, tunajivunia ya kwamba tuko na speaker. What for? Unanielewa? Saa hii
Hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo. Nikikuuliza university ngapi ambazo ziko in Vihiga County peke yake tu kwanza, huwezi niambia. Hatuna even a stadium that can host even a single tournament kama ya CHAN in Vihiga region hakuna. Lakini in that region hapo ndio Mudavadi anatoka as prime cabinet.
Maybe anagojea mpe another chance ya miaka ingine 5, alafu atawaletea maendeleo.
As a leader, we gauge you within the first year. Tunajua ya kwamba wewe ni kiongozi ama wewe sio kiongozi. Ni kama kwa mfano, tuseme kwa mfano wewe umepata mchumba, umeoa. Wakati unaoa unatarajia nini? Familia. Ukae tena na mchumba miaka 10 tena unangoja biashara gani? Hiyo tunamalizana nayo inaisha. Unanielewa? So mambo ya Wycliffe Musalia Mudavadi hiyo tulisahau kwa sababu huyu ni mtoto ambao tumelea, tumemweka katika kwa serikali, amekuwa MP to extent amekuwa paka vice president. Do you know that? In the history of Kenya, Mudavadi amekuwa vice president. Saa hii is prime cabinet. Sasa ingine gani yenye tutampatia? Saa hii Mudavadi is over around 60 something years. Tukimwongeza another 5 years or 10 years atakuwa wapi? Na kama hizo 30 years haja deliver, do you imagine ya kwamba 10 years ata deliver? Yeah.
Okay, sasa kama hiyo ndio ngome yake, ukisikiliza tu ground vile watu wanasema, watu wataweza kuweka kura zao kwa serikali ya William Ruto kwa sababu ya Musalia Mudavadi?
Hiyo ni beti ambayo imeungua. Kwa sababu gani? Unapoangalia tu kuanzia 2022. Wakati alileta ile kitu ambayo ilikuwa inaitwa earthquake, sijui kama unakumbuka. Hiyo ndio wakati Wycliffe Musalia Mudavadi aliunga William Samoei Ruto mkono 100% na akamsupport. Lakini aliletea William Samoei Ruto kura ngapi? Nikikwambia saa hii MCA wa Prime Cabinet Musalia Mudavadi ni ODM. MP ni UDA. Governor ni ODM. Senator ni ODM. Women rep ndio hata tungemnyang'anya, lakini tulimhurumia tukampatia. Sasa kama yeye kwa ngome yake na chama yake hawezi produce even an MCA, then ataletea nini William Samoei Ruto kwa meza? Have you ever imagined Wycliffe Musalia Mudavadi hajawahi ingia Western tangu akuwe prime cabinet, even to say just thank you for the people of Vihiga region? Hajawahi.
Maybe anagojea 2026.
Tumeona wakati our late Raila Amolo Odinga wakati ameingia katika broad based, tumeona ameingiza watu wake wakina Oparanya, wakina Wandayi, wakina Junet, wakina nani, Mbadi. The very very time Mbadi walienda wakasema even asante. 2013 Wycliffe Musalia Mudavadi alisimama kama president. He garnered 400,000 votes. Even to just to say leo nimepata hata hii kidogo, wacha nikuje niambie, yeye alipoteanga akienda kabisa. Though that's how people lost interest in the regime of Wycliffe Musalia Mudavadi. Yeah.
Saa hii ukaenda in Western region ukaongea mambo ya Mudavadi na Wetangula, sijui kama huyo mtu utakuwa na watu kwa ground.
Lakini Wetangula did well wa 2022.
Yeah, Wetangula too, he performed. In fact, the difference between the votes that make difference ya Raila, the late Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, it was because of Wetangula. Those 200,000 came from the Bukusu region. So, but in Vihiga region, Mudavadi did not deliver. Yeah.
Sasa nataka tumalize tu hiyo story ya Western, lakini allow me to ask, nimeona kumekuwa na new blood imekuja kule, kuna Eugene, chama chake cha DAPK, na kuna Natembeya, George Natembeya.
DAPK, yeah. Natembeya.
Sasa hao wanapokelewa vipi kule Vihiga? Najua ni ngome ya Mheshimiwa Musalia, lakini how are people receiving the new blood ya
Okay, unajua nikianza na Mheshimiwa George Natembeya, na kwanza mimi ningempongeza sana kwa sababu ya kuja, hiyo ndio ngome ambayo tunaona ya kwamba inaweza leta watu wa Western pamoja. Kwa sababu nimeona kwamba George Natembeya amejaribu sana kutembea kwa kila area ya Western region. Na naona kwamba enyewe popularity yake ya watu kumkaribisha iko vizuri sana. Hata wakati amekuwa kwetu Vihiga, amepokelewa vizuri sana mpaka tukampatia ile throne kama kingpin. Unaona? So nafikiria ya kwamba muungano ya George Natembeya na Eugene Wamalwa na wakina Salasya, that is the right position that Western people can never despise. And that is the angel thing that we have gotten. And that is the way what our region they are going to get different in this Republic of Kenya. But if we can dwell on Wycliffe Musalia Mudavadi and Wetangula, tumepoteza region ya Western kabisa in total 100%.
Nyinyi hamtaki experienced politicians?
Experienced politician, even George Natembeya is an experienced politician. Eugene Wamalwa has been
Experience, ameingia governor juzi.
Sijakataa, lakini amekuwa kwa serikali tangu enzi za Moi.
Yeah, he was our regional commissioner back.
Regional commissioner. You see? So it means that he has experience. Now, from being a regional commissioner to be a governor. And remember, George Natembeya resigned 3 months to election and he garnered those votes. Saa hii as opposition, George Natembeya, we are lucky, is going to be the deputy president of this Republic of Kenya. Coming 2027.
Kwa nini unasema hivyo?
Have you seen now?
Niliona tu lineup. Gazeti ya The Star ilikuwa imeweka lineup na ilikuwa imesema President Kalonzo Musyoka, Deputy President George Natembeya, Prime Minister nadhani ilikuwa huyu wa Kisii anaitwa nani?
Nani, Matiang'i.
Fred Matiang'i.
Yeah.
Why are you saying that? Hiyo lineup uliona?
I think hiyo lineup kwanza, it is right to take William Samoei Ruto home. Even sasa hapa hakuna kura yenye tunahesabu. William Samoei Ruto exactly 6:30 a.m. is supposed to be in Sugoi with that lineup. Yeah, because in this Republic of Kenya ujue ya kwamba nini, elections are going through regional. Na election ya 2027 is going to be an election that is going to punish somebody. Yeah, I tell you the truth. Like the election of 2022, ilikuwa election ya sympathy. Oh, sijui nimewekwa nje ya serikali, nini na nini, nipatieni hii nafasi nitabadilisha. Sasa election ya 2027 is going to be election of punishing somebody somewhere to go and yell in their region where he's supposed to be. So what I'm trying to say ni ya kwamba hii lineup ya opposition I think is a lineup that William Samoei Ruto cannot ignore, cannot supposed to be ignored. Kwa sababu gani? When you go in Central Province, Central Province is now a block. Because Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia kwamba he gave William Samoei Ruto 4 million total votes of Central Region. So, and he has confirmed to us ya kwamba is now bringing 8 million. Na ukiangalia last election Ruto alipita na kura ngapi?
7.5. Unanielewa? Automatic, it means Central pekee ishapitisha mtu. And you know that Central region ndio the largest population region in this country, followed by the Luhya. Na hapa tuliangalia tukaona huyu jamaa ni mjanja sana na kumtoa sio rahisi venye watu wanafikiria hivyo. And you have seen the way he has operated in Nyanza region and Western region. Tukaona kwamba hapa lazima sisi pia tucheze karata ambayo inafaa. So the moment ata bring up the people of Western, the equivalent to the votes that he lost in Nyanza region, in the Central region. So if we can produce a vice president in Western region or a running mate, then automatically we have dissolved the equation. Automatically, because the votes that comes out of Nyanza region don't vote. That is the reality. They are our brothers, we know them. They don't vote. Unajua hao huwa wanakuambia kwamba tu baba ashapita. Na hiyo story imeisha.
Hawajitokezi.
Hawajitokezi hata. I can prove you. Juzi umeona the new party leader ya ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Yeah.
Oburu Oginga.
Aliwaambia kwamba last time you didn't register as voters. So we are encouraging you to register, right. So I have been here, especially as a Bahati constituency. I have been initiating people, young guys to register as voters. Na nikaona kwamba in Nyanza region, in Central Province, watu wanajitokeza, especially young people. Do you imagine in whole Nyanza how many people have registered as voters? It's less than 100. New voters. We are talking about new voters. That's why unaona ya kwamba the leaders of Nyanza region, they are coming up to motivate those guys so that they can register as voters. Yeah. So ndio maanake nilikuwa nakwambia kwamba if this opposition can go in this direction and people, the way people believe in Kalonzo Musyoka, the way Kalonzo Musyoka has been so very much lenient to Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, then Kalonzo Musyoka is eligible to be the president of this Republic of Kenya. Yeah.
Okay. Sasa najua we are winding up kwa sababu pia time imesonga sana. But ni vizuri that we actually talk about sasa kuna maneno ya siasa za tokenism na inamaanisha kwamba wakati watu wanapiga siasa, Wakenya wengi wanangojea wapewe 200, wapewe unga, wapewe mchele. Sasa wewe hizo pesa uko nazo?
Okay.
Na siasa zenu kama vijana, na pia wewe unafikiria vipi kuhusu siasa za aina hii ambazo zimekuwa very popular hapa Kenya?
Hiyo ni swali mzuri sana ambao umeniuliza. Na kwanza mimi ningesihi na ningeomba sana Wakenya to avoid viongozi ambao wanakuja na tokenism kama hizo, kwa sababu tumeona venye tumeumia kupitia hiyo njia. Wakati kiongozi anakulipa ama anakupatia pesa, hata kama ni 50 ama 100, unaenda unampigia kura. Huyo ushanunua hiyo kura. Akishaingia pale, yeye lazima arudishe pesa zake. Tumeona hata juzi, wacha nikupatie mfano. Mheshimiwa Gladys Wanga amesema ya kwamba kama kuna MP yoyote kwa kaunti yake, kama hatakuwa na uhusiano mwema na governor, which is Gladys Wanga, inamaanisha ya kwamba constituency yake haitakuwa na maendeleo. Na constitution ya Kenya inatuambia kwamba kila Mkenya ako eligible kwa maendeleo. Kila Mkenya, whichever umepiga wapi kura, ni lazima upate maendeleo pahali ambapo uko. Ni lazima upate good health care, ni lazima upate education, ni lazima upate nini, food and security. That is a must because you are participated in that process. So mimi ningesihi wananchi ya kwamba as much as tuko na upungufu wa pesa, as much as tuko na njaa, lakini tuangalie nini, Waswahili walisema kwamba when deal is too good, think twice.
Think twice.
Think twice. Na mimi ningeomba ya kwamba wananchi wakaweza kupatia vijana hii nafasi. Kijana ni yule mtu bado ako na nguvu ya kutekeleza ile majukumu ambayo atakuwa ameweka. Kijana ni yule mtu ambaye hana saa hii pupa ya kuanza kukula pesa ya county, pesa ya government ili ajinufaishe. Anataka atengeneze kesho yake. Kwa mfano, angalia jinsi viongozi wadogo kama wakina Sifuna wanafanya kazi yao kwa nguvu na ujasiri. Angalia kiongozi kama Babu Owino, angalia kiongozi kama Caleb Amisi. Wale ni vijana ambao wamejitokeza wakasema kwamba hatutapatia wananchi, hatutawashawishi kupitia mifuko zetu, tutawashawishi kupitia ukweli ambao inafaa, ndiposa mwananchi akuelewe na ajue ya kwamba mimi nikiwa na huyu kiongozi atanisaidia kulingana na venye mimi nahitaji. Unanielewa sasa? Lakini the moment umeenda kukula hiyo shilingi moja ya huyo mwanasiasa, hiyo kura ushanunua. Na tulinunua by the way. Saa hii tunaumia. Tulinunua za William Samoei Ruto, everybody is suffering. Tulinunua everybody, unaona? So kwanza mimi najaribu kusisitiza wananchi. Pesa ikikuja, hii pesa ni yenyu, nyinyi ndio mmetoa tax, chukueni hiyo pesa kula, lakini mpatie viongozi ambao wanafaa nafasi wawafanyia kazi. Yeah.
Alright. Aya, mwiroreri twina njamba ti Kelvin Kisia. Nataka tumalizie. Nataka nione two, three people hapa wamezungumza. James Maina anasema that man is very courageous. I like his diction. Asanti. Dickson Moya Ogola anasema ninafuatilia. Anasema Musalia Mudavadi, kuna maneno amesema kuhusu Musalia Mudavadi siwezi kusema hewani. Asante sana, thank you for your opinion. Joshua anasema that young man is a vibe, mwambie I wish him all the best.
Thank you.
Asante sana. Niko na mwingine hapa anaitwa imeenda wapi? Bwana Hirari anasema uliza huyo kijana, Ambie huyo kijana atuelezee after one term then what, kwa sababu hata kama hiyo one term mantra yao itapita, lazima kuwe na life after 2027. Dakika moja, what do you think?
Okay, asante sana msikilizaji wangu kuuliza hiyo swali. Sisi tunasema ya kwamba wanasema we have life after death. Then we also have life after one term. Na hii life in order
Kwa nini hamtaki kutuambia ni nini hicho mnataka kufanya?
Ndio sasa nataka niwaambie. Unajua Mheshimiwa Rigathi Gachagua huwa anawaambia ni kama hamtaki kusikia. Tunaona tunasema ya kwamba saa hii payslip yako inaumia kwa sababu ya hii kitu ya hii regime ambayo iko. Lakini mimi nakwambia kwamba one term inasema ya kwamba lazima your payslip ikuwe na dignity yake. Ulipe tu kama ni tax ya kawaida, usiumie hata wewe uko na mahitaji. Lazima health facility ukuwe na uwezo ya kuaccess your health facility. Madawa ipatikane katika hospitali zetu, ukuwe na afya mzuri. Hiyo ndio our priority. Watoto wetu warudi shuleni. Angalia sasa kama juzi tumemaliza miezi 2 lecturers wakiwa katika mgomo. Watoto wetu wakaenda paka kwa kazi za mijengo, wengine wakaenda paka wakaoleka kwa sababu masomo imefanya nini? Imeharibika katika taifa letu la Kenya. Lakini sisi kama watu wa one term tunasema ya kwamba tunajua ya kwamba serikali iko na pesa. Na lazima kwa sababu Mheshimiwa our late Mwai Kibaki wakati aliingia kwa uongozi alitoa free education. Baba wetu Raila Amolo Odinga alituambia kwamba tutakuwa na free education kwa sababu anajua pesa iko wapi katika hii taifa. Hata sisi tunajua ya kwamba pesa iko. Hizi vitu ambazo wanatuambia kwamba wanaenda kufanya empowerment huko kwa vijiji, wanapatia mama zetu 200 200, 300 300. Huko wanakuja wanatuambia kwamba bilioni ya pesa zimetumika. Hizo pesa hazijawahi kuwa accountable.
What about hizo pesa tukichukua tukiweka kwa education sector? Education sector inasuffer, niko na pesa mingi. Kitu ya kwanza, MCA ako na nini, na bursary. MP ako na bursary. Governor ako na bursary. Women rep ako na bursary. Hizi bursary zote ni za nini? Tuchukue hizi pesa zote tuweke in one slot, ziende zifanye kazi kwa education. Sio lazima MCA apeane bursary, governor, na MCA anapeana bursary ya 1,000, governor nini, 1,500, MP 2,000. Ukiunganisha hiyo pesa hata haiwezi somesha mtoto wa university. Lakini tukichukua hiyo pesa yote tuweke kwa Ministry of Education, hiyo pesa itasomesha mtoto from primary level to university level bila kufukuza. Kwa mfano, kwa nini masomo in Kiharu constituency inafanya vizuri na huko kwetu Western haifanyi vizuri? Na zile pesa zenye Mheshimiwa Ndindi Nyoro anapata ni zile the same same money ambazo mheshimiwa wangu kule nyumbani anapata. Lakini ukienda Kiharu constituency, mtoto anasoma term mzima na 1,000. Na hiyo 1,000 anakula breakfast, hiyo ndio inamleta shule. Ukienda Kiharu constituency, public school zimepita hata private school. Mpaka hata walimu saa hii wazazi watu wanapeleka kwa public school because they are wonderful. Enda huko hata tuenda hapa nini, Rift Valley. Kila wakati tunaona wakiea mashule zinakaa hivi zimeanguka na nini, no development. Na hizo ni the same same money ambazo zinakuwa dispersed kwa each and every county. So sisi tunasema ya kwamba sisi kama one term lazima to make sure ya kwamba maisha ya Mkenya is the first priority.
Okay. Aya, Wanjira Wambui anatuambia watching pale Facebook. Kamau wa Sangara anasema, "I personally wish him all the best. Salimia mgeni sana na umwambie with God all things are possible." Bishop Young pia namuona sana. Bwana Peter Njoroge anasema free area well represented. Anasema good morning. The vibe is great. Asanti sana. Na Virginia Mathiaka anasema nafuatilia, huyo kijana ako sawa. Thank you Binti Zayuni Roga, good morning, tuko pamoja sana. Thank you, thank you, thank you so much. Ni just some of the nini nimesample hapa. Nataka nikupe nafasi kwa sababu time yetu is far much spent. Nikupe just a minute kama kuna kitu ambacho ungetaka kusema, ukiseme, ndio ukisema maneno yako ya mwisho.
Okay, kitu ya kwanza ningeshukuru Riri TV kwa kunipatia hii nafasi ili nikaweze kuelezea Wakenya yale ambayo niko nayo kwa sababu ya watu wa North Maragoli na Vihiga County at all. Na mi ningeomba ya kwamba wasikilizaji wote wa Riri TV tuendelee kusupport hii TV na tuendelee kuisikiza kwa sababu ni TV ambayo inaangalia vijana kama sisi na kuwaleta katika meza ili tukaweze kushare yale maneno ambayo tuko nayo kwa taifa ya Kenya. Wakaweze kutugauge wakiona ya kwamba tuko na uwezo ya kushikilia hii taifa yetu na kuisongesha katika level ingine. So mimi nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi. Na mimi ningeambia wasikilizaji wangu wa North Maragoli ya kwamba msikilize kiongozi wenyu ako hapa na ako katika TV station, anasema ya kwamba kura 2027 ni Kelvin Kisia.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much, Bwana Kelvin Kisia, na wakati utakuwa umetembea kule Vihiga wasalimie sana sana sana. Aya, mwiroreri, hatirĩ ũndũ ngĩtangaja ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana nani kuma rĩrĩa cigĩrire thinacara na nuthu kinya rĩu thaa 3 yagarara na ndagĩka 2. Ngwendithĩrie mũthenya mwega ũrĩ irathimo cia nyene. Tũgĩe na gĩathĩ gũcemania haha mũthenya wa rũciũ, Ngai enda na Ngai akinyanĩria, tondũ nĩwe ũkinyanagĩria mahinda. We watwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, ndinahota gũcithoma ciothe, no nĩndĩramenya nĩtũrĩgĩa na kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩcirora na gũcithĩrania ciothe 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 rĩ. Najua no tũrĩgĩa na kanya kangĩ, najua tutapatana tu tena.
Yeah,
tuzungumze mambo mengine mengi. Na haswa nimefurahia sana kuelewa siasa za kule Western kidogo. It is very good.
Na mimi pia nawaalika huko. Naomba ya kwamba mkaweze kutengeneza hii station yenyu ifike hata huko.
Lazima.
Yeah.
Very, very, very,
vijana wako huko wengi sana wanatamani pia wakaweze kuwasikiza.
Ni kweli.
Yeah. Hata wakati nilikuja nikawaambia tunaenda Riri TV, hiyo ni gani? Lakini nikawaambia msio na wasiwasi. Ile ni station ambayo sasa ni ya vijana sasa.
Ni kweli.
Pale ambapo vijana sasa watauza sera zao vizuri kabisa.
Yes, yes. It's okay. So it is what it is. Ũgĩtinda wega na ũtinde wĩ mũrathime. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, niĩ ndicenjetie rĩtwa nĩ Kimwangi. Have a good day.